Wafanyikazi wote wako na payslip have been looted. They have no purchasing power. And the new administration we are working on, our first responsibility will be to rescue the payslip. It will be to restore the dignity of the payslip and the payslip holders. So mimi nataka kuuliza wafanyikazi wote wale wako na payslip, both in the public and the private sector, much as you are suffering, much as you are having a difficult time, iko matumaini mbele. We are going to deal with this situation politically so that tuunde serikali ambaye it will restore the dignity of the payslip. Zile kodi kama hii ya affordable housing tuitupilie mbali, turudishie mfanyikazi hiyo pesa yake akajenga nyumba yake kwa nafasi yake. It is not the work of government to put up houses for people. Kazi ya serikali ni barabara, maji, stima, usalama, madawa hospitalini na masomo. Hii mambo ya kujenga nyumba, kila mtu atajenga nyumba yake kwa nafasi yake. Kayo mtimu yake na nyumba cianyu. Na mundu wathio haria gwika atia? Agwikinyira. So niliona wengine wanasema why Gachagua anasema hii maneno ya manyumba. I thought it's a good thing. Mpaka niliingia pale nikajua ni biashara. Ni watu wanajifaidisha kwa hiyo programu ya nyumba na kuumiza wafanyikazi both in the private sector and the public sector. And I want to give a commitment to all workers in the Republic, both in the private and the public sector, that we are seized of the matter and the magnitude of the crisis that faces our workers in the country after their payslips were raided and they have been denying the purchasing power. And that is why our economy is having a challenge. And we will do whatever it takes, not only to rescue the payslip, but to restore its dignity, because that must be done. Sisi shida yetu na William Ruto na serikali ni ahadi za uongo. That is our problem. Mambo ya uongo, Bishop. Tuliahidi hawa.